Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka atafuatiwa na Mheshimiwa Najma Murtaza Giga. Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu ajiandae.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia mswada ulio mbele yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza niseme mimi sio mwanasheria, lakini yako mambo ambayo nimeyaona kwenye mswada huu naomba niyazungumze na wewe Mheshimiwa Spika, utatuongoza tutayaweka wapi kwenye mchango, kwenye nini, tutajua uyaweke kwenye nafasi ipi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi niseme nishukuru serikali kwa kuliona hili kuleta mswada huu, kwa sababu sasa hivi kutokana na maendeleo ya kibinadamu, tuseme teknolojia na shughuli mbalimbali za kibinadamu, huu mswada ni mahali pake. Lakini mimi nianze na tafsiri ya neno maafa kwa mujibu wa nilivyoiona hii aya hii. Wameeleza maafa ni madhara yanayotokana na majanga ambayo yanajumuisha uharibifu wa mifumo wa kawaida katika jamii ambao unaweza ukasababisha vifo, majeruhi, madhara ya kisaikolojia, upotevu wa mali au uharibifu wa mali na vitu kama hivyo na kuendelea. Lakini mwisho wa tafsiri hiyo wakasema ni yale ambayo jamii au yule aliyepata madhara hawezi kurecover, ndio yanakuwa sasa yale ni majanga. Sasa shida yangu ni kujua ni nani huyu sasa atakayesema kwamba kwa janga hili haliwezi kuingia kwenye maafa kwa sababu jamii husika linaweza likakava. Sasa hapa ndio napata shaka kidogo kwenye hii kwamba ni nani sasa huyu ambaye atakuja kusema kwamba kwa extent ya maafa hii, yaani madhara haya yanafaa kuitwa maafa au haya hayafai kuitwa maafa. Na hapa niende mbali zaidi, kuna maafa ambayo mimi niseme ni declare interest. Mimi ni mmoja wa wahanga wa maafa yaliyotokana na uchaguzi wa 2020. Nilichomewa nyumba zangu mbili, nikachomewa na magari matatu. Sisi kwenye ngazi ya wilaya tukaunda hiyo kamati ya maafa ambayo ile kamati ya maafa ilikwenda mbali zaidi, ikaleta valua, ikafanya evaluation. Ile ripoti ikapelekwa mkoani. Lakini kwa mujibu wa sheria hii wakasema maafa hayo hayamo kwenye sheria. Ina maana kwamba sio mnufaika wa maafa hayo. Sasa maana yangu ni nini? Je, mbona hapa hapajatajwa kwamba kwenye sheria hajatajwa kwamba ikaainisha hayo maafa afu akayaondoa hayo maafa kwamba maafa yanayotokana na uchaguzi hayatokuwa considered? Na nilikwenda mbali nilifika mpaka kwa mkurugenzi wa uchaguzi, majibu yakawa hayo hayo. Ile ripoti ya evaluation ilifika kwa waziri mkuu, ofisi ya waziri mkuu, majibu yakawa yanafanana na hayo. Lakini vile vile hata kwenye ofisi ya Mheshimiwa Spika nilifika kuomba msaada, lakini ikaonekana kwamba sio miongoni mwa hayo maafa. Sasa wasiwasi wangu unarejea pale pale. Hivi ni nani atakayeweza kusema kwa maafa haya huyu mtu anahitaji kusaidiwa? Kwa sababu kwenye sheria hapa nimeona kumeundwa kamati kuanzia ngazi ya vijiji mpaka ngazi ya wizara au tuseme taifa, kwenye hizo kamati za maafa. Sasa kwenye hizi kamati, kwa mfano kama ngazi ya kijiji, ni nani kule kwenye ngazi ya kijiji atasema maafa ya extent hii yanafaa kushughulikiwa na ngazi ya wilaya na sio ngazi ya kijiji? Huyu mtu anafaa kusaidiwa na ngazi ya mkoa, sio ngazi ya wilaya. Wapi panaainishwa kwenye sheria hii ili kujua kwamba maafa haya yanakwenda kuhudumiwa na nani? Sasa Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema, mimi sio mwanasheria. Mimi nitaomba Mheshimiwa Waziri aweze kunifafanulia kwenye baadhi ya sehemu. Je, ni sura gani kwenye sheria hii inakataza kwamba madhara yote yanayotokana na uchaguzi sio maafa? B, ni kipimo gani kitakachotumika kujua kiwango cha maafa?
Taarifa.
Mwenyekiti.
Mheshimiwa Kuchauka, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Niona nimpe taarifa Mheshimiwa Kuchauka hapa wakati anachangia na nareti aina ya maafa kwake yaliyompata yeye wakati wa uchaguzi, kuchomewa nyumba na magari yake. Kana tafakari kwa kina, nataka nimpe taarifa tu kama ni hayo tu ya kuchomewa nyumba na magari, kama angekuwa ameyakatia bima nadhani ingekuwa taken care of.
Mheshimiwa Kuchauka, hiyo ni ngazi ya kwanza, lakini ngazi ya pili, hilo jambo linakuhusu wewe mwenyewe na kanuni zetu zilitakiwa sasa huo umeshasema.
Nimedeclare interest.
Hayo ndio mazingira ya kusema natoa huu mchango, lakini naeleza maslahi binafsi.
Nimesema Mheshimiwa Spika.
Yaani ndio mchango kama huu. Kwa hiyo maslahi binafsi tena ya kifedha kiasi gani, ndio inavyosema sheria yetu. Lakini malizia mchango wako, maana ulianza kwa kujitetea kwanza. Lakini hili jambo unalochangia linakuhusu wewe mwenyewe na ni hoja yako wewe mwenyewe.
Asante Mheshimiwa Spika. Na
Kwa hiyo mazingira yako namna hiyo. Malizia mchango wako.
Mheshimiwa Spika, nafikiri kama pengine hukunisikia, ni declare interest kwenye jambo hili. Nilisema kwamba mimi ni mlengwa moja kwa moja. Lakini Mheshimiwa Spika, nakubaliana na taarifa yake. Pengine ni kwa sababu ile niliyoitaja kwamba mimi sio mwanasheria. Lakini anapozungumzia masuala ya bima, na hapo bado kwenye hii sheria sijaona mahali pametajwa kwamba yani kama ni nyumba, kama ni mali yenye bima haitashughulikiwa na sheria, sijaona. Kwa hiyo bado hata kama mimi nilikuwa na bima ya magari, nilikuwa na bima ya nyumba, bado kwa mujibu wa sheria hii ninavyoona mimi kwa uelewa wangu ni kwamba bado nilikuwa nahitaji kupata msaada kutoka kwenye mfuko wa maafa, pamoja kwamba hizi mali zangu zilikuwa na bima, kwa sababu hapa sijaona kwamba kwenye sheria haijatajwa kwamba mali ambayo itakuwa na bima haitashughulikiwa na mfuko wa maafa. Sasa swali jingine ambalo nilikuwa nataka niombe Mheshimiwa Waziri atakapokuja anitajie ni kujua ile level niliyosema kwamba maafa haya yanashughulikiwa na nani na kwa level ipi, na nani anayeweza kujua kwamba kwa madhara haya huyu jamii inaweza ikamudu au haiwezi kumudu. Kwa mfano imetokea madhara kwenye kijiji, labda shule ikaungua moto ya shule. Nani atajua kwamba kwa kuungua ile shule kijiji hakina uwezo wa kurudishia ile shule, serikali inahitaji kuingiza nguvu yake pale au kuiachia kijiji au kumwachia mtu binafsi? Nataka nipate hiyo mipaka iko sehemu gani kwenye sheria hii. Kwa hiyo mwisho kabisa naomba nijue mamlaka, yani iainishwe mamlaka za kamati zile, kwamba kamati ya kijiji inaishia hapa, kamati ya mtaa inaishia hapa, kamati ya wilaya inaishia hapa, ili kuondoa mkanganyiko huu ambao mimi nimeisema kwamba ni ukishapata yale madhara wewe personally unatakiwa ufuate ngazi ipi, ujue kwamba ngazi ipi inataka ikuhudumia, na unapokosa huduma uone kwamba sheria haijakutendea haki. Baada ya kusema hivyo, naomba niunge mkono hoja.